Mwenyekiti wa stendi ndugu Ali Subra amesema ameomba baraza la madiwani kuendelea kuwasemea katika vikao vyao ili kupata stendi mpya inayoendana na hadhi ya halmashauri ya mji Kondoa.
Stendi iliyoko na kule ambako tulikuwa tunatakiwa tuje na mabasi yalipokuwa yanatakiwa yaingie ndani bado ni pachafu. Hiyo tarehe 30 waliokuwa wametupa, ambaye na hata wao walikuwa wanategemewa kwamba waweze kuikamilisha kwa usafi na kuweka mazingira sahihi ambaye yanaweza kuturidhisha hata sisi kuingia ndani ya stendi, lakini hawajaweka. Leo hii sisi tuko stendi ndo wanaanza kufanya usafi wa stendi. Hivi kwa kweli hata kama wewe ni mpangaji unakwenda kupanga kwenye nyumba ya mtu alafu unaikuta nyumba hiyo ni chafu, haijasafishwa, lakini umeambiwa tarehe 1 inatakiwa uhamie, alafu unakwenda unakuta nyumba ni chafu, wakati umehamia ndo unaambiwa sasa nyumba inaanza kusafishwa. Kweli huo kwa sisi tumeona ni uonevu. Kweli serikali yetu ya Kondoa inatuonea na inashindwa kutuwekea mazingira yaliyoko sahihi. Tulikuwa tunamlaumu sana mkurugenzi siku za nyuma, lakini tumeona sasa hivi mkurugenzi hana lawama. Ambaye mwenye lawama na tunapaswa kumlaumu ni kiongozi wetu wa halmashauri, akiwa ni mwenyekiti wa halmashauri. Lakini kama Kiberenge angekuwa imara na madiwani wake, leo hii sisi tusingefika kwenye stendi ya namna hii. Tungefika kwenye stendi ambayo iliyoko madhubuti na iliyo tayari na iliyo na utayari wa kuhamia watu na wananchi pamoja na mabasi yao.
Baadhi ya wafanyabiashara na wajasiriamali waliopo katika stendi hiyo wamezungumza juu ya ujio wa stendi mpya ya Bicha.
Tumefosiwa kuja huku. Bado hawajakamilisha majengo yao, hawajakamilisha vitu vyao, wametulazimisha kuja huku na kushurutishwa. Vumbi ndio linalosababisha kuvaa barakoa, sio kwamba najikinga kwa ajili ya corona. Abiria akija hapa hivi ameoga, mpaka akija akipanda gari, na maana anakuwa amepauka vibaya sana. Akienda kule anapoenda, ina maana utaweza kusema alikuwa anajenga.
Ujio wa stendi mpya imetuletea manufaa japo sio kwa sana, kwa sababu hapa ni watu wa muda mfupi tu, abiria shule zilipofungwa hapo ndo wamejaajaa, lakini hapo baada ya muda wanaweza wakapotea wote na tunabaki na hawa hawa hapa hapa. Lakini pia tunaomba serikali tuletee umeme, sababu hapa ikifika muda ya jioni tunashindwa kufanya kazi, kunakuwa na giza, hapo sio huku ni vichakani, kwa hiyo inakuwa ni hatari kwa usalama wa maisha.
Na ni fursa nyingi nzuri, kwa sababu kuna watu ambao kwamba walikuwa hawana fursa ya kupata maeneo kwenye stendi iliyokuwepo. Baada ya kuhamia nafasi hii, basi eneo ni kubwa na watu wamepata maeneo ya kujenga. Kinginecho ambacho mimi ningeweza kukiomba au kuiomba serikali kutokana na hili, ningeiomba serikali baada ya uwepo wa stendi hii Kondoa, basi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, atuwezeshe kuwa mkoa ndani ya wilaya yetu ya Kondoa.
Changamoto mojawapo ni kwamba sisi huu tunapewa viwanja yani kiwanja kimoja kinaweza kikapewa watu wawili. Kikapewa watu wawili, kitu ambacho sio sahihi, kinatengeneza mgongano kati ya wadau kwa wadau, na anayetengeneza mojawapo ya mtu aliyeletwa wa pili katika kiwanja hicho kimoja ambacho tayari kilishapewa mtu wa kwanza.
Wilaya ya Kondoa mpaka sasa itakuwa na idadi mbili ya stendi za zamani baada ya kuhamia katika mtaa uliotambulika kama stendi mpya iliyokuwa katika mtaa wa Ubembeni, na sasa stendi mpya inatambulika ikiwa katika mtaa wa Bicha. Kutoka katika stendi hii ya Bicha iliyopo katika halmashauri ya mji Kondoa, mimi ni Niza Mafita.